Historia mpya katika siasa za Marekani imeandikwa wiki hii pale ambapo aliyekuwa spika wa bunge la wawakilishi la nchi hiyo Kevin McCarthy kutoka katika chama cha Republican kuondolewa kwa kura takriban 216 kwa kura 210 za kutokuwa na imani naye. Ni historia kwa sababu hii ndio kwa mara ya kwanza inatokea spika wa bunge la wawakilishi nchini humo kuondolewa kwa mfumo huu. Studioni katika Chekeche hii leo tunakwenda kulitazamia hilo na nitakuwa niko naye Abdulshakur Aboud, mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Voice of America, yeye akitokea kule Washington DC. Habari za wakati huu, Abdulshakur Aboud? Sambamba naye tutakuwa tuko naye hapa studioni Thabit Mlangi, yeye ni mchambuzi wa masuala haya ya kimataifa, lakini pia masuala haya ya uhusiano.
Asante sana.
Thabit, nikukaribishe tena katika Chekeche wiki hii.
Nashukuru sana, shukrani sana.
Na moja kwa moja tuanzie kule Washington DC Marekani kwa Abdulshakur Aboud, yeye aweze kutugea kwanza kabisa taswira ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa huko Marekani baada ya kuondolewa kwa Kevin McCarthy katika nafasi hiyo ya wadhifa wa kuwa spika wa bunge la wawakilishi. Abdulshakur Aboud, japo kwa ujumla wake hali ikoje ya kisiasa hivi sasa hapo Marekani?
Asante sana Moses kwa kunikaribisha hapa Marekani. Kuna hali ya wasiwasi mkubwa uliotanda kisiasa, manake Wademokrat wamekaa wametulia, wanaangalia mvutano unaotokea katika chama cha Republican, hasa kwa vile chama cha Republican ndicho wenye wajumbe wengi katika baraza la wawakilishi ambapo Senator McCarthy aliondolewa. Kwa hivyo mvutano umejitokeza na unaonekana unazidi kuwa mkubwa zaidi kutokana na kwamba wagombea wawili tayari wameshajitangaza. Kuna Jordan ambaye yeye ndio yule mtu wa mrengo wa kulia anayeungwa mkono na Trump, na kuna nambari wa pili Bwana Scalise ambaye yeye ndiye kiongozi walio wengi katika baraza hilo. Wote wawili wamejitangaza kwamba wanagombania kiti, lakini sasa mvutano umejitokeza ni kwamba inaonekana Trump anasababisha mambo mabaya katika chama, au tuseme mvutano, kulingana na wachambuzi kwamba kuna swala la kwamba yeye anataka kuunga mkono mtu ambaye atakuwa mtiifu naye. Kwa hivyo Jordan anafahamika ni mtu ambaye yeye ndo alianzisha mrengo mkali wa kulia Freedom Forum kule katika chama cha Republican, na yeye anaungwa mkono na wale wenye siasa kali. Kwa hivyo mvutano uliopo, walio wengi katika chama cha Republican wanasema wameshachoshwa na swala hilo. Kwa hivyo tunasubiri kuona hapo Jumatatu namna mambo yatavyokuwa, lakini namna ilivyo ni kwamba mvutano uko mkubwa, manake hata imefikia kiwango kwamba wote wawili walikuwa wazungumze kwenye taarifa au katika kipindi maarufu cha Fox siku ya Jumatatu, na imetangazwa hivi punde kwamba hawatokuwepo, ikionyesha kwamba kuna mvutano mkubwa ndani ya chama.
Shukrani sana Abdulshakur Aboud kwa namna ambavyo umetueleza hali ilivyo kwa wakati huu. Thabit, kwa nini jina la rais wa Marekani aliyepita
Ndio. Ndio.
Donald Trump linaingia katika sekeseke hili na kwa nini inaonekana ni kama mtu ambaye ana ushawishi kwa mujibu wa kile ambacho ametueleza Abdulshakur Aboud?
Ni kweli jina la Trump linaingia kwa sababu alianzisha sekeseke la kumtoa Spika McCarthy, anaitwa Gaetz. Huyu jamaa ana mahusiano ya karibu sana na Rais Trump, lakini ni lile kundi la Republicans ambalo linasema kwamba ni wafuasi wa mrengo wa uwafidhina wa kulia, yani hawa ni radical right, yani sio tu kwamba ni right wing, lakini wao ni radical zaidi.
Ni radical right wing.
Na katika hao nane ambao ndo waliosababisha mpaka Spika McCarthy, kwa kimsingi unapokuwa spika katika bunge la Congress, maana yake kuna hisia, ingawa hazijathibitishwa kitaalamu, kwamba spika anakuwa ni mtu wa pili mwenye nguvu katika Marekani.
Ndio.
Na ndio maana unaweza ukaona hata ili sekeseke la kutaka kuongeza kiwango ambacho serikali inaweza ikakopa ili kuweza kukidhi upungufu wa kuihudumia serikali, huwa mara nyingi ili uweze kushinda kulishawishi bunge, maana yake ni kwamba lazima uweze kumshawishi spika kwanza, na bunge linakuwa katika namna ambayo kabla halijakubaliana na wewe kuongeza kiwango cha kukopa, ni lazima mkae pamoja, kwamba spika atakaa pamoja na rais wa Marekani ili aweze kuingiza maslahi yake.
Na Spika McCarthy alikuwa yuko na ambition zake nyingine, ndio maana ilivyopelekwa ule muswada wa kuzuia dependence ambao ulisainiwa na Rais Biden, ni kwamba kulikuwa kuna fununu kwamba baadaye ilikuwa awe na maongezi ya siri na Rais Biden kwamba ingawa tumeweka siku 45 za kutumia njia ambazo sio za kawaida za matumizi, lakini lengo lake ni kwamba wakubaliane atasapoti ili apate ule umaarufu wa yeye kama ni mkombozi wa taifa katika kipindi kigumu.
Na Rais Biden
Kwa sababu tukumbuke hii shutdown ambayo ingetokea ingeenda kudhuru vitu vingi, ingeweza kuharibu biashara, ingeweza kuharibu hata taswira ya Marekani duniani, lakini pia ingeenda kuharibu hata viwango vya riba, lakini pia na thamani ya sarafu, kwa sababu kimsingi Marekani anakopa kwa kutumia zile hati fungani za serikali.
ya Marekani, hati fungani za serikali.
Sasa maana yake ni kwamba usipolipa kwa wakati unaenda kusababisha riba kupanda. Kwa hiyo yeye alikuwa ana mambo yake binafsi. Sasa nadhani Senator Gaetz aliona hiyo kama ni turufu ya huyu bwana kutaka aonekane mshindi ili yeye awe atizamwe zaidi kuwania urais kuliko swaiba wake Trump.
Aha.
Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa.
Sawa. Sasa Abdulshakur Aboud, kama umemsikia Thabit Mlangi, yeye amezungumzia sana kuhusiana na tofauti iliyopo kati ya Kevin McCarthy aliyekuwa spika, lakini pia na Matt Gaetz ambaye yeye ndiye ameongoza wafuasi wengine wanane kutoka chama cha Republican kupiga kura ya kuungana na wale wa Democrats ili kumwondoa spika McCarthy katika kiti chake. Lakini imewahi kunukuliwa kwamba Gaetz pamoja na McCarthy wamekuwa wana tofauti zao binafsi wao wawili. Hili sijui likoje katika taswira ya siasa za Marekani na namna ambavyo watu wa taalamu wa masuala ya siasa wa Marekani wanalitazama.
Naam, wataalamu wanavyosema ni kwamba kimsingi kama Thabit alivyoeleza, kuna mvutano mkubwa kati ya wale wafuasi wa mrengo wa kati, mrengo wa kulia wenye siasa kali, hawa wahafidhina wenye siasa kali, ambao moja katika matatizo yao makubwa, matakwa yao makubwa ni kupunguza matumizi. Manake kitu kilichoko hapa ni kwamba ni mashindano ya matumizi ya fedha ya serikali. Kama alivyozungumzia swala la kufunga serikali, shutdown wanavyosema, ilikuwa ni swala la bajeti. Katika bajeti, moja kati ya masuala yaliyosababisha mwaka huu mvutano mkubwa ni swala la Ukraine. Lakini pili vile vile ni kwamba nikirudi kwamba Gaetz anavutana na McCarthy kwa sababu utakumbuka kwamba wakati McCarthy alipochaguliwa kuwa spika mwanzoni mwa mwaka huu, ilibidi duru 15 zifanyike kuweza kuchaguliwa. Na hii ni kwa sababu gani? Walifikiana makubaliano na mrengo wa kulia kwamba kwanza bajeti hatakubalisha kupita bajeti kwa kulingana na matumizi ya Biden, lazima iwe kulingana na kupunguza matumizi na kuweza kupunguza bajeti katika upande wa kulipa madeni. Pili, alikubaliana naye, kuna kitengo kimoja ambacho ni kizito sana, ni kwamba katika kanuni za baraza la wawakilishi ni kwamba ni watu watano wanaoweza kuwasilisha hoja ya kumwondoa spika. Lakini Gaetz akamweka katika mtego, akamwambia mimi nataka mtu mmoja peke yake. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya mabadiliko yaliyofanyika, na Gaetz akatumia nafasi hiyo kuweza kumwondoa, manake aliyewasilisha hoja peke yake na akamwondoa. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba kuna makubaliano kati yao. Kati yao kuna makubaliano zaidi ambayo walikubaliana katika kuweza kuchaguliwa kwa spika, ambapo Gaetz na wale wa mrengo wa kulia na kina Trump wanahisi McCarthy hakutekeleza. Anaona kwamba McCarthy anataka usuluhisho. Spika wa bunge katika wa baraza la wawakilishi hapa Marekani, katika katiba yeye ndo mtu nambari pili katika uongozi. Rais akiondoka madarakani, nafasi inachukuliwa na spika. Kwa hivyo ana nguvu sana kisheria. Kwa hivyo inaonekana ni kwamba yeye ana ushawishi mkubwa katika upande wa Trump kwa sababu ya uchaguzi ujao unaokuja vile vile, kwa sababu hivi sasa kinyang'anyiro kilichoko hapa ni uchaguzi wa 2024. Kila mtu anataka kuwavutia watu. Trump najua kwamba anapendwa na watu wake, anapendwa na Republican, anaongoza, ndio maana ana ushawishi mkubwa.
Abdulshakur Aboud, kwa Thabit, nikirejea kwako, kwa namna ambavyo ametueleza Abdulshakur Aboud, moja kati ya vitu ambavyo Democrats wanatajwa kuvichukua kama turufu ya kupiga kura ya McCarthy kuondolewa katika kiti chake ni kwanza kabisa alikuwa yuko dhidi ya Donald Trump.
Kuhusiana na kuvamiwa kwa Capitol wakati ule ambako wafuasi wa Trump walikwenda kuvamia bunge la Seneti, lakini baadaye akabadilisha huu msimamo na kumuunga mkono Donald Trump.
Ndio.
Mbona kama kuna vitu havieleweki hapa? Kwa nini McCarthy kwanza alimuunga mkono Donald Trump?
Ndio.
Kwanza kabisa alimpinga, kisha akaja kumuunga mkono baadaye, lakini sasa hivi inaonekana kama Donald Trump amehusika katika kuondolewa kwa McCarthy katika wadhifa huo.
Alimpinga. Ndio. Ni kweli, unajua siasa siku zote ni mchezo ambao misingi yake mikuu ni unafiki, kwamba ni sawasawa na alivyosema mwenzangu Abdulshakur, ni kwamba kilichomponza Seneta McCarthy ni zile concessions, kwamba alipata tabu sana kuwa spika wa Congress, ikabidi akubaliane atoe masharti ambayo kimsingi ndio yaliyomuondoa leo.
Abdul Shakur.
Na kwa nini ilikuwa hivyo? Maana yake ni rahisi tu kwamba Republicans pamoja na kwamba wao walikuwa wengi bungeni, lakini tokea mwanzo taswira ilionyesha kwamba hawana uwezo wa kumweka spika.
Ndio.
Lakini ndio maana unaona duru zilienda mara 15 kwamba wingi wao haukusaidia, kwa maana kwamba kulikuwa kuna kundi la wahafidhina wa kulia lilikuwa limtaki McCarthy ndani ya Republican wenyewe na ambao wamekuja kumtoa. Kwa nini? Nikija katika swali lako ni kwamba tayari ilishaonekana kwamba huyu mtu alimpinga Trump mwanzo, lakini baadaye alikuja kumuunga mkono. Lakini wachambuzi katika Marekani wanamuona Spika McCarthy kama alikuwa ni mtu ambaye tayari alishakuwa na ambitions nyingine za kisiasa, na ikizingatiwa ni umri wa Biden kwamba
Unazungumzia kwa mfano pengine na yeye anatamani kuwa rais.
anatamani, wachambuzi wanasema kwamba ni mtu ambaye alikuwa kama anatamani kuwa rais na yeye, na hii ni kwa sababu ya umri wa Biden. Unajua, ukimwangalia leo Biden unaona kabisa hawezi akawa na nguvu mpaka 2028. Yaani kama atashinda 2024 mpaka 2028 hawezi kumudu. Huo wasiwasi upo, na kutokana na namna ambavyo unamuona anavyoenenda, anavyotembea, ameshakuwa ni mtu mzima.
Mtu mzima.
Kwa hiyo inaonekana mtu atakayecheza turufu vizuri sasa hivi kutoka Republican anaweza mkubwa sana wa kushinda. Na turufu kubwa kwa McCarthy ilikuwa ni kuwa shujaa wa shutdown. Sababu kimsingi kama alivyosema Abdulshakur ni kwamba Republican wao wale wahafidhina wa kulia walikuwa hawataki ile ceiling tena, kwamba wanasema serikali ina ukomo wa kukopa na kimsingi hukopi kwa matumizi mapya. Yaani hata ile ceiling ikishaongezwa na bunge sio kwa matumizi mapya, ni kwa matumizi ambayo uliyaingia wakati unatekeleza ceiling iliyopita. Yaani ukopi kukopa nje ya ile ruhusa ya bunge kwa maana ya Appropriation Act. Kwa hiyo wao msimamo wao ulikuwa ni huo kwamba kama kuna namna yoyote, kwanza walikuwa wanapinga Marekani kuifund Ukraine, hilo lilikuwa wazi kwao. Walikuwa wanasema pesa zinazoenda Ukraine zingeweza kutumika sehemu nyingine, kwenye afya, kwenye na maeneo mengine. Lakini pia ukiangalia the Responsibility Act ilikuwa imeweka majukumu ambayo kwao wahafidhina wa kulia, ambao ndio msimamo wa Trump, unaenda kuhudumia mpaka huduma za afya za wale watu wenye mahusiano ya jinsia moja, ambao hawa wahafidhina wa mrengo wa kulia hawataki, na ndio msimamo.
Hawakubaliani nayo.
Kwa hiyo ilionekana kama ni mzigo ambao Rais Biden alikuwa ameuweka bila lazima, hivyo kumuunga mkono katika maombi yake ya kupandisha kiwango si sawa. Wao walikuwa radhi hiyo shutdown itokee, lakini inavyoonekana mwenzao akawa kama anataka kuwageuka kama turufu.
Anataka kutumia hiyo kama turufu,
Kwa hiyo kimsingi
pengine turufu mbele sasa ya Wamarekani wote,
mbele ya Wamarekani wote, kwa sababu wanasema alishafanya mazungumzo ya siri na Republicans kwamba tutoe hizi siku 45 alafu baadaye mimi nitaunga mkono kuongeza ili sasa nionekane kama shujaa.
hiyo wigo wa ukopaji.
Sasa kwa wale wahafidhina kimsingi hiyo kwao ilionekana kama huyu mtu anakuwa na ambitions, na siasa ni mchezo wa, kama nilivyosema, wa kinafiki. Guys alivyoona hivyo, na kwa sababu anamuunga mkono Trump na kwa sababu ana matatizo binafsi pia na Spika McCarthy, kwa sababu anasema alivyokuwa na zile kashfa za unyanyasaji wa kingono mpaka anaondoa tume za kumchunguza, spika kumtetea.
Na McCarthy.
Kwa hiyo ni watu ambao Wana matatizo hayo.
Wana matatizo yao binafsi.
Kwa hiyo naye akaona atumie fursa hiyo pia kumuondoa na amefanikiwa. Kwa maana sasa naweza nikasema kisiasa unaweza ukamuona kama Trump, ndio maana jina lake sasa linaibuka kwa sababu anaonekana kama kimkakati kashinda. Iko namna hiyo. Yeah.
Haya, hii ni Chekeche. Jumamosi ya leo tunaangazia historia iliyoandikwa Marekani kwa kuondolewa kwa mara ya kwanza kwa spika wa bunge la wawakilishi Kevin McCarthy kwa kupigiwa kura 216 dhidi ya kura 210. Studioni niko naye Thabit Mlangi tukiendelea kuchambua pamoja naye Abdulshakur Aboud kutoka kule Washington DC. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea. Asante kwa kuendelea kusalia nasi katika Chekeche weekend hii. Jina langu ni Moses Mohamed na tunaangazia siasa za Marekani hii leo tukiwa tuko naye Abdulshakur Aboud kutoka Voice of America pale Marekani, lakini hapa studioni tukiwa tuko naye Thabit Mlangi, na kubwa zaidi ni kuangazia kuondolewa kwa aliyekuwa spika wa bunge la wawakilishi wa nchi hiyo Kevin McCarthy. Abdulshakur Aboud, nirejee kwako sasa. Limekuwa ni jambo la kihistoria kwa sababu Kevin McCarthy tangu ametwaa wadhifa huo ilikuwa ni Januari mwaka huu wa 2023, na takriban tu miezi 10 pekee imetosha kwa yeye kuwepo katika wadhifa wa kuwa spika wa bunge la wawakilishi. Hii tafsiri yake na wataalamu wanaizungumziaje? Pengine ndio mwanzo mpya wa mabadiliko wa watu ambao watakuwa wanachukua nafasi hiyo kwa kipindi kifupi sana.
Asante sana. Kwa hakika ni historia kama ulivyosema, lakini wachambuzi hawadhani hii inaweza kutokea tena, kwa sababu yote inatokana na kwamba imeonyesha wazi, wachambuzi wanasema McCarthy ni dhaifu katika siasa, anaonekana anabadilisha msimamo mara kwa mara, ni bega begea, anaangalia mahala maslahi ilipo na anakutana na hali nzito. Lakini kwa ujumla hii inatokana na mfumo wa namna Trump amekiharibu chama cha Republican. Trump ameleta mageuzi makubwa, atakumbukwa katika chama hicho. Amekigawa vibaya sana kulingana na wachambuzi na inavyoonekana. Kwa hivyo kitu kilichoko hapa ni kwamba McCarthy alikuwa anajaribu kuwaridhisha wale wafuasi wa wengi katika chama cha Republican upande moja, na huku anataka kuridhisha upande wa pili, kama alivyosema Thabit kwamba siasa ni swala la unafiki na kucheza mpira na karata, namna ambayo inakufaidisha we mwenyewe kwanza. Kwa hivyo McCarthy kwa vyovyote vile alikuwa anafikiri anaweza kuwa spika kwa muda mrefu, na spika kazi yake ni kuweza kuleta usawa na mwelewano katika majadiliano ya baraza la wawakilishi. Kwa hivyo haiaminiki kwamba inaweza kutokea tena kitu kama hichi, kwa sababu Trump aliruhusu wale ambao walikuwa kwa muda mrefu wenye siasa kali kuweza kusikika katika hapa Marekani. Na ukiangalia kuna mambo chungu nzima, kuna hiyo bajeti, kuna uhamiaji, kuna masuala ya ndani, matumizi ya fedha na mambo mengi ya afya, ambao hawa wahafidhina wa mrengo wa kulia wanajidai kwamba wao wanalinda zaidi matumizi ya serikali kuliko wale wengine. Kama inavyofahamika katika siasa za Marekani kuna mirengo miwili, mrengo wa Democrats na mrengo wa Republican. Wa Democrats zaidi wanachukuliwa kwamba ni watu wanaopenda kutumia fedha katika miradi mbalimbali ya maendeleo kueneza maisha ya wananchi, wakati wa Republican wanachukuliwa kwamba wao wanataka kubana matumizi, hawataki watu walipe kodi, lakini wanataka watu wajitegemee. Kwa hivyo wao wanatetea maslahi ya matajiri zaidi. Lakini sasa maslahi ya matajiri imegawika kwa sababu Trump amekuja kuongeza swala la kwamba wahamiaji wameingia hapa nchini, wako kwa wingi. Kwa hivi sasa kuna tatizo kubwa sana katika mpaka wa kusini. Kila siku watu 10,000 wanaingia. Hiyo imekuwa tatizo kubwa. Tangu mwaka jana kuna wahamiaji karibu milioni 1.9 wameingia. Hilo halisemeki, lakini ndio iko nyuma ya majadiliano haya. Kina Gaetz wanasema kwa nini kupeleka fedha Ukraine wakati tuna tatizo kwenye mpaka wetu? Kwa nini kupeleka fedha Ukraine wakati masuala ya afya na kadhalika yapo hapo? Kwa hivyo mvutano uko katika sera za matumizi ya fedha ambayo imesababisha wa Republican kuvutana. Spika anakuwa analeta umoja, huyu ameshindwa.
Shukrani sana Abdulshakur Aboud. Tugeukie tena kwako Thabit Mlangi. Katika yale ambayo ameyaeleza Abdulshakur, miongoni mwa yale ambayo yanatajwa kwamba yako nyuma ya hiki ambacho kimetokea, mgogoro wa masuala ya wahamiaji, lakini pengine matumizi yanapokuwa makubwa sana na vitu vingine ambavyo awali ulivitaja, unafikiri Kwa nafasi ya bunge kama chombo huru katika mataifa ya Afrika, hili linaweza likatokea kwa kiasi gani katika siasa za Afrika?
Katika siasa za Afrika hiki, hasa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, hiki si kitu ambacho tunaweza tukakitarajia sana, kwa sababu mambo haya ya kuifunga serikali kwa sababu tu ina upungufu wa fedha kutokana na matumizi nje au zaidi ya yale yaliyopangwa, huwa duniani yanatokea kwa taifa kama Marekani, kwa sababu Marekani ni taifa kubwa. Marekani lina maslahi ya kigeopolitics dunia nzima. Kama unaona sasa hivi miongoni mwa sababu za kuongezeka matumizi ni vita vya Ukraine.
Kuisaidia Ukraine,
Kwa sasa hiyo unaona kwamba yeye siku zote amekuwa anatumikia maslahi ya kigeopolitics zaidi, lakini pia kuna mambo mengi ya kiusalama. Unajua Marekani ni taifa kubwa, mipaka yake inaonekana kwamba haiko salama. Nakumbuka kipindi cha Trump wakati anajenga ule ukuta wa Mexico, ilihitajika kuongeza ili budget ili aweze kufinance.
ndio bajeti,
Lakini sasa kwa kwetu hilo hatuwezi kuliona. Mimi sioni kama ipo siku, kwa sababu kwanza budget zetu nchi nyingi za Afrika zina nakisi, yani unapanga budget wakati hauna hata pesa yenyewe.
hauna hata pesa yenyewe, na mara nyingi tunategemea pia msaada kutoka nje,
Kwa hiyo sababu yani shutdown ya serikali yani in default huwa ipo always, yani mwaka mzima. Yani sisi serikali zetu zimekuwa in shutdown always. Kwa hiyo kwetu sisi hilo sio tatizo. Kwa hiyo tusitarajie hili. Yani kama kutatokea spika kuondolewa, ataondolewa kwa sababu nyingine, lakini sio kwa maana ya budget imekuwa na ombwe la upungufu.
lakini si kama ya hivi.
Sasa serikali inataka bunge iidhinishe iweze kukopa kwa kutumia treasury bonds. Kimsingi sisi bajeti zetu nyingi ni tegemezi.
Abdulshakur Aboud, nirejee tena kwako japo kwa ufupi. Umetutajia watu wawili ambao tayari wameshajitangaza kwamba wenyewe wanawania kugombania hicho kiti cha uspika. Unafikiri kati ya hao wawili ni nani na kwa sababu gani wanaweza mosi kutwaa hicho kiti, lakini pia kuwaunganisha sasa wa Republican kuweza kuwa kitu kimoja wakati huu ambako pia tukielekea katika uchaguzi mkuu hapo mwakani?
Kwa hakika kwanza kidogo hebu nijibu ile swala la Afrika. Ni kwamba Afrika haiwezi kutokea, ni kwa sababu tatizo ni kwamba mabunge ya Afrika daima utakuta chama tawala ni kile chama cha rais, kwa hivyo inakuwa hakuna tofauti. Hapa unakuta kwamba chama cha Republican ni kipinzani cha chama cha rais, kwa hivyo kunakuwa mvutano. Sasa kuja kuhusu Scalia na Jordan, kuna mambo mawili. Scalia yeye anaungwa mkono na wa Republican wengi, na hii ni kwa sababu yeye ni kutokana na ile mtu wa wastani katika chama chake cha hafidhina. Jordan hawezi kushinda kutokana na kwamba anaungwa na kundi dogo zaidi. Pili, Jordan hawezi kushinda kwa sababu hapendwi na wale wengine walio wengi kutokana na sera zake kali za kutaka kupunguza matumizi, kutaka kuzuia swala la Ukraine. Yeye amesema wazi kabisa akiwa spika hatoidhinisha swala la Ukraine. Kwa hivyo tayari hapo amekosa kura nyingi sana katika Republican, manake Republicans na wa Democrats wanataka swala la Ukraine. Kwa hivyo inavyoonekana Scalia anaweza kuwa akachaguliwa, lakini yeye vile vile ana tatizo moja kubwa la afya. Scalia amepatikana na saratani ya damu na afya yake wengine watakuwa na shaka. Kwa hivyo kuna wasiwasi kwamba huenda akapatokea mtu mwingine akajitokeza, lakini hivi sasa mvutano uko kati hao wawili, na nafikiri chama cha Republican kinatafuta mtu mwenye ushawishi mkubwa zaidi atakayeweza kuunganisha wa Republican kwa pamoja, na hapo kuna changamoto kubwa sana katika chama hicho.
Shukran sana Abdulshakur Aboud kutoka hapo Washington DC. Thabit, kwa kuhitimisha hii hoja yetu ya leo, unaiona Republican ikiendelea kusambaratika kama chama?
Ndio. Ndio.
Unamwona Donald Trump akiwa kama mgombea urais wa chama cha Republican mwakani? Unaona spika mpya akipatikana na kuweza kuwaunganisha wa Republican?
Yani nikianza na swali la mwisho, spika mpya atapatikana, lakini akiwa ni Jordan, huu mpasuko utaendelea. Hilo lazima lifahamike kwamba kwa sababu tayari ameshaweka wazi yeye ni mtu wa misimamo ya namna gani.
Misimamo yake.
Lakini Trump kusema ukweli, nimeshangaa hata hivi karibuni Wamarekani wenye asili ya Afrika wanampenda, wanasema pamoja na kwamba Trump mwanzo alionekana kama mbaguzi wa rangi, lakini ndo aliyekuwa rais aliyewatoa sana magerezani wa Marekani weusi, aliboresha sana maisha yao. Kwa hiyo Kama anaweza kupambana vizuri, na ifahamike kwamba Trump, niseme nitumie neno la Kiingereza, ni Grandmaster of Psychological Operations. Mara nyingi unapomuona kwenye majukwaa ya kisiasa amekuwa ni mtu wa kutoa matamshi yanayomfanya mtoa maamuzi asitumie akili kuamua, bali atumie moyo kwanza, alafu baadaye aweze kuhalalisha yale maamuzi yake ya moyo kwa kutumia akili.
Moyo, hisia zaidi.
Trump katika ile eneo yuko vizuri sana. Yaani ninaweza kusema wakati najifunza psychological warfare, mfano mzuri katika politics ulikuwa ni Trump. Kwa hiyo hilo nalo pia watu wasilisahau, pamoja na kwamba anachuana na watu wakali Republicans, lakini nikimtizama namuona kama Wamarekani kwa sababu walipo sasa ule wanajiona kama wamekuwa dhaifu hivi kutokana na njia zile za masoko. Ukimtizama Biden haliwakilishi vizuri taifa la Marekani kutokana na ubabe wake.
Na mwisho
Tumtarajie Trump anaweza kushinda. Lakini mwisho ni kwamba haya yaliyotokea Marekani ni historia, haijawahi kutokea, na kama alivyosema mwenzangu, inawezekana isitokee tena. Kwa hiyo ndio uzuri wa siasa za Marekani kwamba siku zote huwa zinatupa kitu kipya cha kujifunza.
cha kujifunza.
Yeah.
Shukrani sana Thabit Mlangi, na shukrani sana kwako wewe ambaye tumekuwa pamoja katika Chekeche weekend ya leo. Jina langu ni Moses Mohamed na tulikuwa tukiangazia siasa za Marekani, kuondolewa kwa mara ya kwanza kwa spika wa bunge la wawakilishi pale Marekani Kevin McCarthy. Tukutane tena wiki ijayo katika Chekeche.